Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 30, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 5, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, "Je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo?" Wao wakanyamaza. Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake. Akawaambia, "Ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato?" Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa, kulingana na Injili tuliyosikia hivi punde, ningependa tutafakari mambo yafuatayo. Moja, jambo la kwanza, tuanze kwanza kwa kujiulizwa swali hili. Kipi bora kati ya kutenda mema au mabaya? Ukweli ni kwamba ni bora kutenda mema. Yesu Kristo aliwauliza swali hili wakuu wa Mafarisayo walioshikilia kuwa siku ya Sabato siyo siku ya kufanya kazi isipokuwa kumwabudu Mungu. Yesu anabadilisha dhana hiyo, sio kama anavunja sheria, bali anaonesha kuwa katika kutenda mema, jambo jema, hatupasi kuwekewa vizuizi au sababu yoyote. Tumekuwa tukiwekwa vikwazo mbalimbali kwa kusingizia kuwa tupo bize na Mungu, wakati isitoshe sisi ndio wa kwanza kuvunja amri za Mungu kwa kutenda kuishi vyema mbele za watu, lakini ndani mwetu ni ovyo. Nje ni kondoo, ndani mbwa mwitu. Mungu anajua moyo wa mwanadamu, anajua imani yetu pamoja na mawazo yetu. Anajua kama ni kweli sheria tulizowekewa hasa katika kanisa tunaziishi ndani ya mioyo yetu au la. Ndiyo maana alifanya yote bila kuangalia mitazamo ya Mafarisayo, kwani walisema na kuonyesha kuwa wanaithamini Sabato, kumbe ni kwa nje tu, ndani ya mioyo yao ni unafiki mtupu. Tuoneshe kuwa tuna imani thabiti kwa Mungu kwa kutenda mema bila kuweka vizuizi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii na kuwajali wengine muda wowote na mahali popote. Kwa mfano, katika maisha yetu ya kila siku, siku za Jumapili ni kweli hatufanyi kazi? Je, hatuli? Kama tunakula, hiyo kazi ya kuandaa chakula anafanya nani? Tunaweza kukubali watoto wafe njaa, au hata ikitokea wanaumwa hatutawapeleka hospitali mpaka siku ya Sabato ipite? Yesu anatolea mfano wa ng'ombe au punda aliyetumbukia shimoni, anavyohitaji msaada wa papo kwa hapo. Tusiweke vizuizi katika kutenda mema. 2, imani pamoja na sheria au desturi tulizojiwekea zitusaidie katika kuishi katika maadili mema na kuwasaidia wengine. Sheria zipo kila mahali na lengo lake sio kuwaumiza watu, bali kuwasaidia na kuwafanya waone furaha ya maisha. Wakuu wa Mafarisayo walijikita tu katika kujua sheria, hawakuangalia namna ya kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kwa mfano, hawakujali uchungu aliokuwa nao yule mgonjwa. Misimamo yetu ilenge kuleta uponyaji kwa watu. Ndiyo maana tunasema sheria ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu wafurahie na ipo kwa ajili ya kuwaongoza ili maisha yao yaende kwa amani na upendo. Tatu, tusiogope tunapolenga kuwasaidia watu. Yesu Kristo alikuwa amekwisha kutambua mawazo na malengo ya Mafarisayo waliokuwa wakimvizia wafanye shauri ili wamshtaki kwa kuona kuwa amevunja sheria kwa kufanya kazi siku ya Sabato. Yesu hakuogopa makundi ya watu, bali alifanya analopaswa kufanya Kulingana na uhitaji. Kisha anawaeleza ukweli. Kumbe nasi tusihofie maneno ya watu, ikiwezekana tuwaeleze ukweli wale wanaotuchukia. Nne, kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana. Tumesikia namna Yesu Kristo alivyomshika yule mgonjwa akapona saa ile ile, amesimama na kwenda zake. Kumbe katika maisha yetu tukutanapo na magumu au changamoto mbalimbali, kwa imani tumwelekee Kristo, kwani yeye ndiye mkombozi na msaidizi wetu daima. Pia wapendwa, kwa nafasi ya pekee mwezi huu kanisa limeweka maalum kwa ajili ya kuwaombea marehemu wote. Na sisi kama kanisa linalosafiri ni wajibu wetu wa kuwaombea marehemu wetu, wale waliokuwa na ndugu na pia wale wasiokuwa na waombezi, ili waweze kustahilishwa na kufika mbinguni, na baada ya kufika mbinguni waweze kutuombea sisi tulio katika safari bado. Kwani zawadi yetu kubwa tunaweza kuwapatia marehemu wetu ni kuwaombea tu na si vinginevyo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Corneli Andrea Mbuna wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na